Karibuni tena Tangaza TZ. Leo tunachunguza ulimwengu wa kusisimua wa uhalisia pepe au VR. VR inabadilisha jinsi tunavyoshirikiana na maudhui dijitali, ikitoa uzoefu wa kuzama ambao unazidi skrini za kitamaduni. Teknolojia ya VR hutumia vifaa vya kichwani kuunda mazingira ya kuigwa ambayo yanaonekana halisi. Kwa kuzuia ulimwengu halisi na kuubadilisha na ulimwengu wa kidijitali, VR inaweza kukupeleka kwenye maeneo na uzoefu mpya. Katika elimu, VR inaleta mapinduzi katika jinsi wanafunzi wanavyojifunza. Hebu fikiria kuchunguza ustaarabu wa kale au mwili wa binadamu katika 3D, yote kutoka darasani. VR inafanya ujifunzaji kuwa shirikishi na wa kuvutia na kuwasaidia wanafunzi kuelewa dhana changamano kwa urahisi zaidi. Katika huduma ya afya, VR inatumika kwa ajili ya mafunzo na tiba. Wataalamu wa afya wanaweza kufanya mazoezi ya upasuaji katika mazingira salama ya mtandaoni, na wagonjwa wanaweza kupata tiba ya VR kwa ajili ya hali kama vile PTSD au maumivu sugu. Segment Estate. Mawakala wa mali isiyohamishika wanatumia VR kutoa ziara za mali pepe na kuwawezesha wanunuzi watarajiwa kuchunguza nyumba kutoka mahali popote duniani. Teknolojia hii huokoa muda na kufanya mchakato wa ununuzi wa nyumba kuwa rahisi zaidi. Entertainment Gaming. Bila shaka, moja ya matumizi maarufu ya VR ni katika burudani na michezo. Michezo ya VR hutoa uzoefu wa kuzama ambao hukufanya uhisi kama wewe ni sehemu ya vitendo. Sekta ya burudani pia inatumia VR kwa ajili ya matamasha pepe, safari za bustani za mandhari na mengine mengi. VR ni teknolojia ya kusisimua yenye uwezo usio na kikomo. VR inaendelea kubadilika. Tutaona matumizi zaidi ya ubunifu katika nyanja mbalimbali. Ikiwa umefurahia video hii, ipe thumbs up na ujiandikishe kwa Tangaza TZ kwa ajili ya maarifa zaidi ya teknolojia na mafunzo. Asante kwa kutazama.